Na Maiki Kaguongo. Mtazamaji, tukizidi kukutaarifu ni kuwa huku mgomo wa wahadhiri ukiendelea katika vyuo vyote vya umma humu nchini, wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Moi walitarajiwa kurejea rasmi leo Jumatatu, ila wamekaza kamba na kuendelea na mgomo wao hadi serikali itekeleze matakwa yao na hali kadhalika kutia saini mkataba wa kurejea kazini. Mwanahabari wetu Anastasia Mukabi na maelezo zaidi.
Wafanyikazi wa Chuo Kikuu cha Moi walitarajiwa kurejea kazini leo baada ya mahakama ya leba kutoa agizo wasitishe mgomo wao kwa muda hadi kesi yao na uongozi wa chuo hiki itakaposikilizwa tarehe 18 Novemba mwaka huu.
Salary hatujapata mpaka leo. Tunataka Mr. VC Moi University aende.
Ila wafanyikazi hao walikiuka agizo hili.
Hakuna jambo la wafanyakazi limeweza kutatuliwa, bado tuko mgomo, na mgomo pia muweze kukumbuka ya kwamba kama Chuo Kikuu cha Moi University tuko na migomo miwili.
Wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Moi wamesikitishwa na hali hii, kwani hata baada ya chuo hiki kutoa ilani warejee shuleni, wahadhiri bado wanaendelea na mgomo, jambo ambalo linawafanya wagharamike zaidi, huku wengine wakipanga kuhama kutoka katika chuo hiki.
I'm very disappointed. I knew I was coming to an great institution, but I've encountered a lot of things that are so challenging, and even by the time I went home, and speaking of facts, I tried to transfer from this university 3 times.
Vilevile wanafunzi hawa wamelalamika kuwa sifa ya chuo cha Moi inaendelea kudidimia, kwani kufikia sasa mna wanafunzi ambao hawajaanza masomo yao tangu wajiunge na chuo hiki tarehe 26 Agosti mwaka huu.
Unfortunate that we have a group of our first years, our brothers and sisters, who reported on 26th of August, and till now some have not even had their orientation. So it's not something that we are happy about. I think it's very, very saddening.
Aidha, wafanyakazi hawa wamesisitiza kuwa hawatarejea kazini hadi matakwa yao yashughulikiwe na watie saini mkataba wa kurejea kazini.
We all want to go and work, but we cannot work unless they do what is right.
We are ready to wait if he's going to take this to the parliament as an urgent matter to be discussed and make sure that 8.8 billion is brought back to Moi University. We are settled. These people are ready to come to work.
Anastasia Mukabi, Runinga ya 47.